Naam, wassalamu alaikum mabibi na mabwana. Jina langu ni Joseph Mrindoko. Kazi yangu kubwa ni kuuza akili. Kwa hisani ya dada yetu mpendwa kabisa Shamim Muhammad kutoka Afrika ya Kusini, tunakuletea podcast ya Jiponye. Podcast maalum kwa ajili ya watu wote wenye matatizo ya kisaikolojia na wale wanaozidiwa na mitihani ya dunia hii, wanaita changamoto za kimaisha. Podcast hii itakusaidia kujifunza kanuni 10 za kuweza kushughulika na matatizo ya kisaikolojia au maradhi ya kisaikolojia pamoja na yale wanaita matatizo ya dunia au changamoto za dunia. Ifahamike kwamba dunia maana yake mzunguko, earth au ether ni umeme au mvutano. Kwa hiyo tuko hapa kunyumbulika na sio kuzubaa. Kwa hiyo mambo yanapotokea kwenye dunia hayatokei kwa bahati mbaya, ni kwa sababu sheria kuu ya ulimwengu ni mnyumbuliko. Kwa hiyo dunia inaponyumbulika, tunapaswa kunyumbulika na minyumbuliko ya dunia. Shida inakuja kwamba watu wengi wakati wanakuwa hawakukuzwa kunyumbulika na minyumbuliko ya dunia. Hivyo dunia inaponyumbulika inawanyumbua na kuwafanya watu wengi kuwa tegemezi na dhaifu, kihisia, kiakili, kimatendo, kimawazo na yote yanayofanana na hayo. Kwa hiyo watu wengi wanaugua maradhi ya kisaikolojia si kwa sababu dunia mitihani yake ni mikubwa sana, la hasha. Ni kwa sababu malezi na makuzi hayakutuandaa kunyumbulika na minyumbuliko ya dunia. Hivyo katika podcast hii ya Jiponye tutajifunza jinsi gani ambavyo tunaweza kunyumbulika na minyumbuliko ya dunia hii bila kutikisika, kwa sababu ndiyo kanuni kuu ya ulimwengu huu jinsi ilivyo. Kinyume na hapo utaishia kuwa mtumwa wa watu, mtumwa wa hali, mtumwa wa matukio na mtumwa wa minyumbuliko ya dunia. Kumbe ulitakiwa kuwa mtawala kwa kujifunza tu kanuni chache ambazo ni 10 tu, ambazo ni miongoni mwa kanuni muhimu. Hizo ndio kanuni muhimu pia. Na kingine ni kwamba hii inatokana na sababu kuu ambayo mara nyingi naisema hata kwenye kitabu cha Wazazi wa Faida nimeandika kwamba watu wengi wakati wanakuwa hawakukuzwa, walifugwa. Kwa hiyo unapofugwa na watu hawakupi mbinu za kuishi kwenye ulimwengu, kwa sababu hata hivyo watu wengi hawakukaribishwa duniani wakati wamezaliwa. Walizaliwa tu wakaanza kunyonyeshwa na kulishwa ugali, mwisho wakawa watu wazima, wakabalee, wakatishwatishwa na tabia fulani fulani za dunia, basi biashara ikaisha. Hiyo ni changamoto hasa maisha ya tabaka la kati na tabaka la chini, kwa sababu haliandai watu wake kuwa watu muhimu, watu rasmi, watu wakuu na watu wa pekee. Hivyo katika podcast hii hayo hatutazungumzia sana, tutazungumzia kanuni 10 za kuweza kujifunza ili kushughulika na minyumbuliko ya dunia. Angalizo, katika kujifunza mambo haya 10, kanuni ya kwanza ni lazima ujifunze, uwe na uwezo wa kujifunza na kufundishika. Hivyo kabla ya kujifunza mambo haya 10, lazima kwanza ujifunze kujifunza na ujifunze kufundishika. Kinyume na hapo, tutakuwa tunakupigia kelele wala hautaelewa chochote kati ya yale ambayo nitazungumza humu katika podcast hii ya Jiponye. Na dada yetu Shamim Muhammad ambaye ndiyo mwezeshaji wa podcast hii atakuwa amefanya kazi bure kuwezesha podcast hii kama haitagusa sehemu fulani fulani za maisha yako. Narudia tena, kanuni kuu ya kujifunza katika podcast hii kwanza ni kuongeza uwezo wako wa kujifunza na kufundishika. Ukiwa graduate huwezi kuelewa kitu katika podcast hii, ila ukiwa mwanafunzi endelevu utajifunza vitu vingi sana, kwa sababu kile unachokisikia sasa hivi sicho utakachokisikia baadaye na kukielewa. Hivyo ni vizuri sana ukaongeza uwezo wako wa kujifunza na kufundishika. Hiyo ndio kanuni ya kwanza katika kujifunza jambo lolote. Kwa hiyo nakupa mtihani. Kwenye scale tukiweka rula hivi tukapima 1 mpaka 10, unadhani uwezo wako wa kujifunza unaegemea wapi? Unaegemea kwenye 5 kurudi 1 au unaenda kwenye 5 kwenda 6? Wewe ndio una majibu. Na uwezo wako wa kufundishika uko wapi kwenye 1 hadi 10? Unaanzia 5 kwenda 10 au unaanzia 5 kushuka chini? Angalizo, kama uwezo wako unaanzia 5 kwenda 10, Ina maana wewe unaweza kuanguka muda wowote, na kama uwezo wako unaanzia 5 kurudi 1, ina maana uwezo wako ni duni sana. Kwa hiyo sasa uwezo wako unatakiwa kuwa kwenye mzani unaolingana. Sitakwambia ni vipi inatakiwa kuwa, hilo nimekuachia kama kazi ya nyumbani na wewe ufanye kazi. Sipende sana kulishwa. Anyways, turudi tukajifunze sehemu ya kwanza ya podcast hii. Huu ulikuwa ni utangulizi. Kazi yangu mimi niko hapa kukuuzia akili iliyowezeshwa na dada yetu Shamim Mohamed. Asante, naendelea kuwa pamoja nasi.